Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammad abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam wa ba'd. Waislamu tukufu, shekhe wetu wa wilaya ametusomea Surat Imran aya ametusomea Surat Imran aya nambari 102 103. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameanza kwa munada, ya ayyuhalladhina amanu ya man saddaqtumullah wa rasula, enyi mliomsadikisha Mwenyezi Mungu na mtume. Taqullaha haqqa tuqatihi, mcheni Mwenyezi Mungu inavyostahiki kumcha. Sentence hii kwanza yatuonyesha kanuni ya imani inapanda na kushuka. Iwaje watu wenye imani waambiwe wamche Mwenyezi Mungu inavyostahiki kumcha? Hii ni kuonyesha kwamba imani inapanda na kushuka. Masahaba radhiallahu anhum baada ya kushuka aya hii waliweza kusali mpaka vipaji vyao vya uso vikachubuka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akanasikh katika ayati Taghabun 16 aliposema Mwenyezi Mungu, fattaqullaha masatatum, mcheni Mwenyezi Mungu kiasi cha uwezo wenu, msipitukie mipaka mpaka mkafika mahali mkajihalikisha. Allah anawataka waaminio wamche Mwenyezi Mungu vile inavyostahiki kumcha. Wala tamutunna, na wala msife, lam ya qasam na nun tawqidi thaqila, kwa kuonyesha kwamba na wala msife, msife kwa maana roho zisikutokeni, illa wa antum muslimun, isipokuwa nyinyi Waislamu mwe tayari mmekwisha kujisalimisha kwa Allah. Sio ili mwe Waislamu, hapana, asingeitwa waaminio. Istislamu hapa ni kujisalimisha katika maamrisho ya Mwenyezi Mungu, kwamba unakufa katika mazingira gani. Msife, msife, hakikisheni roho zimetoka, mmekwisha kujisalimisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jamii ikishajengeka kiimani, sala la umoja linakuwa lina tatizo. Na ndio maana tunapoanziaga hapo wa'tasim bihablillahi tunafeli, inaongelewa sana hii aya. Kila majukwaa, kila maeneo, kila mikoa. Tunapofelia ni pale kwamba tunasahau kwamba itisamu hii haiwezi ikapatikana kwa watu ambao wasiokuwa na imani. Watu wakishajengeka kwa kiimani, ndipo pale Mwenyezi Mungu sasa wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni sasa kupitia kamba Mwenyezi Mungu, kwa maana dini ya Mwenyezi Mungu nyinyi nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Aya hii zina munasaba mkubwa na tukio hili la mwaka mpya wa Kiislamu. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada kuingia katika mji wa Yathriba na kufikia katika nyumba ya Aba Ayyub al-Ansari, asubuhi anaamka anauona uwanja wa Marbada ukianikiwa tende. Uwanja ule ukiwa na mashimo na makaburi ya washirikina na mitende. Akauliza, uwanja wa nani?
Kaambiwa huu ni uwanja wa watoto wawili mayatima, niitieni. Wakaletwa mbele za Mtume sallam. Mtume akawaomba anunue, wakakataa, kwamba tunakupa bure. Akapana, akasema hapana vijana, niuzieni tu. Mtume sallam akanunua uwanja ule, akaamrisha makaburi yale yafukuliwe, mitende ikatwe, mashimo yafukiwe, na tayari ujenzi wa msikiti wa Mtume sallam ukaanza kwa miezi 6. Ulipokamilika tu ujenzi, ukiwa ni kazi yake ya awali, Mtume sallallahu alayhi wasallam anajenga umoja wa Muhajirin. Hawa walikuwa na makabila yao, kina Bani Sadi, Bani Umayya, wote wakaitwa Muhajirin. Ni umoja huo, hakuna kujiita tena mimi Bani Umayya. Ansar walikuwa Waarabu wa Yathrib wakiitwa wao walikuwa Aus na Wahazraji, hawa akawaita Ansar. Kajenga umoja huo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatengeneza mkataba wa kukaa kwa amani na Mayahudi, yale makabila matatu ya Yathrib, Bani Nadhir, Bani Kainuqa na Bani Quraidha. Huo pia ulikuwa ni umoja huo. Sasa Allah anaposema wa'tasimu bihablillahi jami'an, shikamaneni kupitia dini ya Mwenyezi Mungu nyinyi nyote, wala tafarraqu, wala msifarikiane. Lam nahi muharrama, wala tafarraqu ina maana kufarikiana ni haram. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu, idh kuntum a'daan, zama mlipokuwa maadui. Au kumbusha ule uadui uliokuwa Aus na Khazraj wakichonganishwa na makabila matatu ya mwaka huu anashindwa Ausi, mwaka kesho unashindwa Khazraj. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu lenu, idh kuntum a'daan, zama mlipokuwa maadui. Fa'alafa mabuniwi litakthir, fa'alafa baina qulubikum, akaunganisha Mwenyezi Mungu kati ya mioyo yenu. Muungano huu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ueleza vizuri katika Surat Anfal 63. Wa'alafa baina qulubikum wa'alafa baina qulubihim, akaunganisha Mwenyezi Mungu kati ya mioyo yao. Law anfaqta ma fil ardi jami'an, lau Muhammad ungelitoa vilivyomo katika ulimwengu vyote, ma alafta baina qulubihim, usingeliweza kuunganisha mioyo yao. Walakin Allah alafa bainahum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo aliunganisha mioyo yao. Wa alafa baina qulubikum. Wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu wadhkuru ni'matallahi alaykum, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu, idh kuntum a'daan, zama mlipokuwa maadui, fa'alafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaunganisha kati ya mioyo yenu. Fa asbahtum, mmepambaukiwa, mmekuwa bi ni'matillah, kutokana na neema ya Mwenyezi Mungu, ikhwana, mmekuwa ndugu. Sasa Waislamu sisi ni ndugu, kama alivyosema katika Hujurati 10, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini wote ni ndugu. Undugu wa imani ni undugu mkubwa kabisa huu, na unatakiwa ulindwe, uchungwe kwa hali na mali, uchungwe kwa magego. Kuvuruga umoja huu ni kuvunja nguvu ya Uislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala katueleza vizuri hilo katika Anfal 46. Wa ati'u Allah wa ati'u Rasul wala tanaza'u, mtiini Mwenyezi Mungu na mjumbe wa Mwenyezi Mungu wala msigombane. Nahi muharram vile. Fatafshalu, mtaharibikiwa. Watadhhaba rihukum, nguvu yenu ya umoja itaondoka. Na kwa hili leo nguvu hatuna. Aya ziko wazi, hatutekelezi. Wasbiru, vumilieni katika umoja. Inna Allaha ma'a sabirin, hakika Mwenyezi Mungu pamoja na uvumilivu. Fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mmepambukiwa kutokana na neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sasa mmekuwa ndugu.
Wadhkuru ni'matallahi alaykum idh kuntum a'daan, zama mlipokuwa maadui. Uadui wa Aus na Khazraj Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anauzungumzia huo. Fa ankadhakum minha, Allah akakuokoeni. Wa kuntum ala shafa hufra, katika uadui huo mlikuwa karibu ya ukingo wa motoni. Wangelikufa Aus na Khazraj katika mazingira yale, ilikuwa ni motoni tu. Fa ankadhakum minha, Allah akakuokoeni kutoka katika shimo la moto huo. Kadhalika yubayinu Allah lakum, vivyo hivyo anakuwekeni wazi Mwenyezi Mungu ayatihi, aya zake, la'allakum tahtadun, ili mpate kuongoka, mpate hidaya ya uongofu. Waislamu watukufu, Shekhe kakusudia maalum aya hizi ni munasab. Tunaona Mtume sallallahu alayhi wasallam baada kuingia tu Madina katengeneza umoja wa Muhajirin, umoja wa Ansar, katengeneza muakhat baina almuhajirin wal ansar, katengeneza muahadat baina almu'minin wal yahud. Wote huu ulikuwa ni umoja mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam anatawafu mwaka wa 10 wa Hijra, katuachia chombo safi. Twatakia kushikamana na turejee katika mafundisho ya Mwenyezi Mungu na Mtume. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.